Suzi, unaweza nisaidia simu kidogo?
Ni nini wewe?
Usikuwe hivyo.
Simu ya nini ufanyie?
Nataka tu kupigia mtu. Ona, Suzi. Suzi. Suzi, usikuwe hivyo.
Ni nini wewe?
Usikuwe hivyo, usikuwe na hiyo roho.
Roho gani?
Sina dai tu nisaidie kitu kidogo. Nini ni mbaya? Yaani unaachana kufuata kutoka huko hivyo juu.
Nikusaidie na nini? Niambie unataka nikusaidie na nini?
Debi nimetoka kumtafuta kwao na hayuko.
Kwa hivyo
Si nilikuwa tu nauliza kama unaweza muuliza ako wapi.
si kwenye yako hiyo ni shughuli yake, kwani mimi inanihusu na nini?
Usikuwe hivyo. Kuna story tulikuwa nayo na kuna barua fulani nilikuwa nataka niletee. Tulikuwa tushaongea, ni base nilikuwa nafanya job. So
Alafu sasa juu mliongea, how does that concern me?
sinataka umtafute juu nimetoka kumwangalia kwa yuko, aliniambia nisiye mtafuta. So nilikuwa
Na wewe unamtafuta kwa nini? Si alikwambia usiwahi mtafuta?
sina kwambia kuna barua ya job yenye anafaa kunipatia.
Si sasa alikuwa anajua hivyo, alikuwa anafaa kupewa hiyo barua na akakwambia usiwahi mtafuta.
Ah, Suzi usikuwe hivyo. Basi si umpigie simu umwambie namtafuta.
Wewe si umpigie, si uko na simu?
Mimi sina simu.
Shem, banka mzima, banka mzima, una simu?
Ah, wewe wacha. Sasa hiyo ni kitu ya kucheka. Kwani mtu hawezi kosa? Hadi yuko na siku moja huko na simu.
Mimi sijai kuwa bila simu, mbona nikuwe bila simu?
Basi we mpigie tu.
Wewe mpigie na simu yako.
Suzi sina kwambia sina simu.
Si ni wewe unamuhitaji? Kwani si mimi namtaka? Si mimi najua kwenye naweza mtoa nikimtaka.
Sawa, basi nikutume kwake.
Unanituma nini?
Si umwambie namtafuta, alafu hiyo barua yenye tulikuwa tumeongelea. In short, we mwambie tu, muulize kama tunaweza ongea.
Shem, unaona na ka messenger. Na ka messenger. Ati sasa ukitaka Debbie unapitia kwa Suzi.
Ona Suzi, ni favor tu.
Favor ya nini?
Si ni favor tu ndogo na kuomba.
Me, I don't owe you any favors. I don't.
Cheki Suzi, unaweza tu calm down tuongee kama watu wazima.
Mi sina temperature, mi niko sawa.
Si
I'm calm.
basi si umpigie umwambie namtafuta.
Simpigii, hakuna simu na wewe simpigie na simu yako.
Sina kwambia sina simu.
Banka mzima una simu. Kwanza Shem, by the way, unajua nilisikia kwanza acha nikuulize, unaishingi wapi siku hizi?
Wachana na story ya bank. Ah, we si unajua story. Sasa unacheka.
Nilikuambia mtaachana tu.
Kila mtu huachwa na anaachana.
Eh.
Sasa tunaongea story ya biashara, si story ya kuachwa na kuachana.
Kwani unataka kuanzisha biashara?
We fanya hivi. Ni favor Suzi.
Me, I don't owe you any favor.
Mpigie simu umwambie namtafuta, ama muulize ako wapi nitaenda mahali yako. Umwambie tu tunafaa kuongea naye. Suzi, si mabeshte wanarudishanga mabeshte pamoja.
Mi si best.
Kwani ni beshte mwenye unafanya watu waachane?
Mi si best yako. Si nilikwambia nda make sure mmeachana. See? I'm true to my words. Mliachana tu.
Sasa nafaa kufanya?
Mi sijui kwani mi. How is that even my business? Na kwanza ule demu yako, ule ati ule fulani ako na manywele manywele hivi, atengenezangi manywele, kwani alienda?
Achana na yeye. Wewe tuongelee tu mimi, acha kuongelea watu.
Ah, we niambie, kwani pia yeye alikuacha? Shem, na vile ulikuwa unajisikia, eh? Ukikaranga kanywele, umeparara mbaya. Ona hizi, kwani zile viatu zenye tulikununulia ziliisha, sasa uko na hizi.
Ah, we mpigie simu.
Nimpigie nini? Hakuna kitu nampigia. Si wewe ni banka, kwani uko una save?
Suzi, kwani huwezi nifanyia favor ya kupiga tu simu? Ni kupiga tu simu.
What am I getting in return? Unajua, a favor for a favor. What favor can you offer me? Ama umekuja kunikatia pia mimi ukule pesa yangu.
We wacha. Nikukatia aje? Suzi, nisaidie simu basi.
Mimi hakuna simu nakupea, Shem.
Nisaidie simu basi. Kuna job ingine nataka kupiga simu. Kuna mtu alinipeanga kakadi.
Ehe, akakwambia ukuje uombe Suzi simu umpigie.
Suzi, nadai tu kupiga simu. Mbona unanisumbua akili hivyo?
Kwani
So nisaidie tu simu.
si ni simu yangu, nikitaka nitakupea ama sitakupea. Na sasa hapa nimeamua sikupei. Sawa, sikupi.
Ah, sawa basi. Si lazima unipee. Nitasimamisha mtu yote basi anipee.
Sasa ungekuwa umefikiria hivyo kitambo. Mbona umenisimamisha?
Lakini Suzi, tukue serious. We nisaidie tu nipige.
Mimi niko serious hata mimi.
Sipigi Debi, napiga hii namba ni ya job.
Si utapiga?
Si ndo nakwambia unisaidie na simu?
Si utafute mtu mwingine akupe simu, Shem.
Unataka kumaanisha hii estate mzima ni mimi peke yangu niko na simu? Ama ni mimi peke yangu unajua?
Wewe nisaidie tu simu.
Ah ah, sikupei simu yangu.
Suzzie, ni nini mbaya?
Furthermore, I don't want you to use my credit.
Sawa, ndakubaia credo basi.
Sasa utanibasi hiyo pesa ya credo ununue nayo simu. Unanipima Shem. Sio pesa yenye unataka kunibaia credo.
Unajua mimi naweza simamisha tu hata hapa mtu yote nimuombe simu.
Si umsimamishe, kwani mimi hiyo ni usu.
Si ati
Si ati nataka sana uniombe.
cheki Suzzie, lakini acha tukue serious.
Ah.
Wewe nisaidie tu simu kiu brother.
Aha. Mi si naka mwanaume. Do I look like a male to you?
Suzzie, nisaidie simu.
I'm not your brother.
Suzzie, unajua vile life imenipiga walai.
Walai, hebu niambie hiyo story. Hiyo ndo nataka kusikia venye life imekupiga. Shem, na venye ulikuwa na kiburi. Siku ingine hapa ukitembea, ukiwa umerefuka umekaranga nywele.
Mimi sinanga kiburi.
Hata umeanza kuwa mweusi sasa na venye ulikuwa una glow, una glow.
Wewe nisaidie simu.
Hauna pesa ya kwenda facials.
Cheki, si nisaidie tu simu. Ni simu tu naomba.
Mimi sikupei simu, si nimeshakwambia sikupei simu.
Si ni sawa basi.
Ne.
Sasa unacheka?
Unataka nilie?
Haina shida, wewe cheka tu.
Shem,
Siku moja waliokuchekelea watakusalimia kwa heshima.
Oh please. Sasa mimi nikusalimie wewe kwa heshima.
Wewe cheka tu.
Wewe sasa.
Sasa inakaa nimededi but siku moja tu ndafufuka.
Kumbe unajua, kwani unajiona?
Cheki Suzzie, yenyewe tukue serious.
Eh.
Ni favor tu. Wewe nisaidie tu simu.
Mm.
Dakika moja, sitatumia credo mingi.
Mm.
Dakika tu moja.
Dakika moja.
Eh.
Mm.
Wewe nisaidie tu, nipige tu hii namba. Ni msee nilipatana naye akanipatia kadi.
Aha. Aha.
Akaniambia brother yake anataka mtu wa job. So ndo nataka ni apply at least nione kama kuna hii chance.
Mm.
Ni chance tu ya job, ni chance moja tu.
Kwani unataka kulia Shem?
Wewe nisaidie tu simu.
Unataka kulia enyewe maisha acha ni. Ni venye I'm only a good person. Kama si hivyo.
Suzzie, wewe ni mpoa kabisa. Mi by the way nakurespect sana. Unajua wewe ni mdem mpoa sana.
Mm.
Weka password. Hii ndio simu yako.
Hii
Ni kazuri, ni kadogo vizuri.
Mm.
Hauna simu ingine?
Kwa nini? Unataka kujua ndio?
Sikuuliza tu, juu last time nilikuwa na simu ingine kubwa.
Hii ni ya kupea watu kama nyinyi wenye hamjiwezi.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Kwani kwa mteja?
Oh.
Acha nijaribu tena.
Usinimalizie credit wewe na usiniwestie time.
Hata sijaongea bado. Sawa.
Usiniwestie time.
Sawa, sawa. Unajua naekanga namba 2 hapa. Hii ya kwanza iko mteja, acha nijaribu ingine. Kisiashike.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Leo iko mteja.
Sawa, si ni hivyo?
Acha nijaribu ya mwisho.
Unajaribu nini? Si umepata ni mteja?
Labda mahali yako hakuna network.
Ah ah. Ah ah, Shem, hapana.
Acha nipige ya mwisho. Ya mwisho Suzzie, tulia.
Na ujue na late niko na ziara za kuenda.
Kidogo tu. Wezi tumia hiyo simu ingine hadi uniachie yako kadogo.
Banka mzima.
Ndakupea majioni.
Si we ni banka. Si ulikuwa una save? Kama ulikuwa una save, pambana na hali yako, sawa?
Cheki, si ndakupatia majioni ukikuja.
Nini?
Ako kwa simu kadogo.
Si umeniambia unaweza simamisha mtu yote kwa barabara akupe simu?
Do this. Simama hapa, ngoje watu wakipita, waombe simu, wakupee, upige, upate kazi. Banka mzima.
Suzzie, kidogo tu.
Ni nini tena Shem?
Kidogo tu. Ni kama naweza kwa labda nimeweka namba wrongly. Acha niangalie tu ya mwisho. Ya mwisho tu, ya mwisho.
Shem, na tusisumbuane. Unajua niko na biashara naenda kufanya.
Walai ya mwisho kabisa.
I'm a very busy person.
Walai ya mwisho tu. Ya mwisho tu kabisa.
Shika.
Weka password. Ya mwisho tu kabisa. Hello. Hello. Niaje Debbie, ni Shem, ni Shem, sio Suzzie.
Eh?
Hello. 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 Mbona nakata simu? Acha kidogo tu. Usiashike simu. Hata ashiki simu.
Nani huyu?
Hmm?
Nani ashiki simu?
Ni namba tu ingine nilikuwa napiga.
Okay.
Debbie amekata simu haraka.
Si nikwambia hataki stori zako. Hataki mambo yako. So just find a life. Shem, tafuta kazi kama wanaume hapa nje.
Cheki, unaweza ukipatana na Debbie, unaweza mwambia tu namtafuta, mwambie tu tuongee. Mwambie tu nataka kumuuliza story ya barua hiyo ya job kuliendaje. Si lazima hata to date. Mwambie tu haina shida, mi nimekubali kila kitu vile iko. Umwambie tu hiyo story ya job tu ndio issue.
Ni sawa hata wewe mkipatana na yeye, mwambie the same same thing. Now I'm gone.
Hey, ni mteja bana. Ndio ilikuwa last option. Excuse. Excuse. Sasa nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia simu kidogo. Kuna namba ingine ya job yenye nilikuwa nataka kupiga.
Nikusaidie simu yangu? Ufanyie nini?
Nipige tu ka namba fulani hapa.
Hapana, hapana, hii ni Nairobi, nawajua vizuri. Nikupatie simu, nikiangalia hivi ushapotea.
Ah, napiga tu ukiwa hapa.
Sikupei simu yangu. Hapana msee, sikupei, tafuta huko.
Kwani kila mtu ananikataa?